Endelea na lile somo ambalo tulilianza nafikiri kama wiki sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, ingawa lina muda mrefu. Somo linasema roho ya uongozi katika ufalme. Tunaingia sehemu ya tatu leo, roho ya uongozi katika ufalme. Nikamwambia kwamba mafanikio ya mwanadamu, maendeleo ya mwanadamu, uzima wa mwanadamu, uhai wa mwanadamu unategemea roho, unategemea uongozi, unategemea ufalme. Hapa nimeweka ufalme kwa maana ya ufalme ni aina ya utawala, au ningesema hivi, roho ya uongozi katika utawala. Maana yake maisha yako wewe, au unapiga hatua katika maisha kwa sababu ya roho, kwa sababu ya uongozi, kwa sababu ya utawala. Ukiona mtu ndoa yake imefanikiwa au imefanikiwa katika uchumi au katika biashara au katika afya, kilichofanikisha cha kwanza ni roho. Kama sio roho basi ni uongozi, kama sio uongozi basi ni aina ya utawala. Ukiona mtu ndoa yake imeharibika au imevunjika, ujue tatizo kwenye hiyo ndoa kuna matatizo ya kiroho. Huyu mtu labda ametumiwa pepo, pepo la faraka ametumiwa, wanagombana, kitu ni kidogo kinakuwa ni kikubwa sana, hakiishi, kinakaa mwaka mzima au miaka. Lakini huyu mtu ukimwombea tu, ugomvi kwenye roho umeisha. Kwa kuwa huyu mtu anatakiwa ashughulikie la rohoni. Mwingine ni biashara tu, umefungua vizuri biashara yako inaenda vizuri, ghafla tu haiendi, baada ya maombi inaanza kwenda. Lakini pia kuna matatizo ya uongozi. Wakati mwingine katika roho hamna shida, ni muombaji mzuri, unampenda Mungu vizuri, kama ni sadaka unatoa vizuri, sehemu ya kumi unatoa vizuri, yaani wewe uko vizuri kabisa, lakini mambo hayaendi. Ujue kuna shida katika uongozi wako mwenyewe. Kwa mtu wa hivi hahitaji kuombewa, anahitaji kufundishwa namna ya kujiongoza mwenyewe au kuongoza biashara au familia au ndoa. Lakini mwingine sio roho, sio uongozi, ni aina ya utawala aliyoko nao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka niongee kuhusu utawala. Niliongea kuhusu uongozi na roho, nafikiri zile video ziko kule YouTube. Kwa nyinyi, kwa mtu ambaye ana smartphone, utaingia kule YouTube, utaandika Huduma ya Kristo, utaona hii nembo hii. Alafu utaandika, alafu utaona haya masomo, au utaandika roho ya uongozi katika ufalme, utaona pale nimeweka kule YouTube. Bwana asifiwe sana. Leo nataka niongelee kuhusu utawala. Utawala. Yaani huwezi kudumu kwenye mafanikio kama haujui kutawala kile ambacho Mungu amekupa. Katika maisha haya tunayoishi duniani, ukishindwa kujitawala utatawaliwa. Na ukishindwa kutawala watakuja wengine watakutawala. Ukishindwa kuitawala ndoa yako, atakuja mtu huko from nowhere, atakuja aitawale yeye. Ukishindwa kutawala kazi yako au biashara, atakuja mtu mwingine atatawala hiyo ndoa au biashara au uchumi. Ukishindwa pia kutawala afya yako, atakuja mtu mwingine alafu atawala hiyo afya. Kwa jambo ambalo unapaswa kujua kabisa, lazima ujifunze na ujue jinsi ya kutawala. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 1:26 anasema, kisha Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kitambaacho. Kwa kumbe Mungu alikuumba wewe kwa jambo la kwanza kabisa, utawale. Lakini utawale nini? Anasema ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kitambaacho. Kwamba Mungu ametengeneza bahari, lakini amekupa wewe kutawala vilivyomo katika bahari. Mungu amekupa vya kwenye ardhi, lakini sio utawale ardhi, utawale vilivyo katika nini? Katika ardhi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa kusudio la kwanza la Mungu kumuumba mwanadamu ni kutawala, yaani sio hata ibada.
Sio hata sadaka. Kitabu cha Mwanzo 1, kabla Adamu na Hawa hawajakosea, maana walipokosea tu ndio mambo yakaanza ya kuanza kutawalana. Lakini alimuumba Adamu na Hawa wakiwa wawili, wakatoa jukumu, nendeni mkatawale dunia hii. Nimeweka kila kitu, nimeweka kila aina ya mafanikio, nendeni mkatawale. Waliposhindwa tu majukumu yakaanza. Haya, kuanzia leo hii wewe ndio Hawa na tamaa yako itakuwa juu ya mume wako, naye atakutawala. Haleluya. Kwa sababu gani? Wamekosea katika eneo la utawala. Kwa jambo la kwanza unatakiwa kujua kwamba katika maisha lazima ujue kutawala. Haleluya. Sasa tuanzie hapa. Utawala ni nini? Tuanzie hapa. Utawala ni nini? Nataka niongee lugha rahisi sana. Yaani lugha ile ya chini, ya chini kabisa ili uelewe. Utawala maana yake ni umiliki na uchaji. Rahisi. Yaani ukisikia mtu anatawala, ujue anamiliki lakini pia kuna uchaji. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuumba wewe umiliki vilivyopo duniani, vilivyopo katika ardhi, vilivyopo katika bahari. Mungu amekupa vya kumiliki. Tatizo watu hawajui wanamiliki nini. Haleluya. Lakini kuna uchaji. Sasa ukichukua umiliki na uchaji kwa lugha rahisi, ukisema kumiliki ni chochote kinachokufanyia kazi wewe. Lugha rahisi tu, lugha rahisi mno. Kwa mfano ukisema hii simu naimiliki, maana hii simu yangu inanifanyia mimi kazi. Kazi gani? Ya mawasiliano. Nataka kuongea na mtumishi wa Mungu Davis, yuko pale Kimara. Hii simu inanifanyia kazi kwenda kuchukua sauti ya David alafu niletee. Nataka kuongea na mama yangu kule Iringa, maana yake hii simu inaenda kule Iringa, sawa, inachukua sauti yake alafu inaniletea. Kwa hiyo lugha rahisi ya kumiliki ni chochote kinachokufanyia kazi. Lugha rahisi ya uchaji ni kile ambacho wewe unakifanyia kazi. Kwa hiyo ukizungumza utawala, maana yake ni kufanyiwa kazi na kufanyia kazi. Haleluya. Yaani nataka muelewe hapa. Yaani tuseme hivi, mimi natawala, sawa? Ujue kuna vitu mimi navifanyia kazi na vyenyewe navifanyia kazi. Haleluya. Sasa kwa nini watu huwa hawafanikiwi katika maisha? Wanafanyia kazi visivyowafanyia kazi. Unaelewa? Yaani kuna mtu leo hii hafanikiwi katika ndoa kwa sababu katika ndoa kuna vitu vya kufanyia kazi, yeye havifanyii kazi. Kuna mtu leo hii familia yake inaharibika kwa sababu gani? Hafanyii kazi vile ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi kwenye familia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lugha rahisi sana. Ukiona haupigi hatua, wewe uko pale pale, kuna mambo huyafanyii kazi. Ukiona afya yako ni ile ile, wewe kila siku magonjwa yanakusumbua, kuna mambo, kuna vitu katika kula yako kufanyia kazi. Tunakwambia hivi, vyakula hivi usile, wewe unaenda kuvila. Tunakwambia hivi, kula vyakula hivi, badala ufanyie kazi, uende ukaanze kula, wewe ufanyie kazi. Baada ya hapo ambacho tunatokea, magonjwa yanaanza kuandama. Tunaongea ukweli hapa. Adamu aliishi miaka 909, 909, 909. Mtu ambaye ameishi miaka mingi ulimwenguni anaitwa Methusela. Ameishi miaka 969. Ndio mtu ambaye ameishi miaka mingi. Ukichunguza huyu mtu kuishi kwake miaka mingi, nenda kaangalie kula yake, maisha yake, anaishije. Watu wanaoishi miaka mifupi, angalia huyu mtu maisha yake yakoje, anafanyia kazi vitu gani, anaishije. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo hii kwa mfano, juzi hapa alikuja ndugu mmoja hapa Arusha ambaye alikuwa kiongozi, akawa anasema hawa vijana ambao wanaendesha bodaboda ukiwapigia hesabu miaka 10 ijayo watakuwa na shida ya pneumonia kabisa. Amesema kwa sababu gani? Ukiangalia mwili wa mwanadamu hautakiwi kupitisha hewa katika nini? Katika mapafu. Kwa hiyo yale yakiingia 20, matatizo yanaanza. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo automatic utaona kwamba baada ya muda kadhaa matatizo ya kiafya yataanza. Ni jambo zuri, utafanya, utaingiza hela, lakini baada ya muda fulani matatizo yanaanza. Au sasa na mtu ambaye anakunywa pombe sana, atakunywa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10, atakunywa wa 20, akifikisha miaka 60 matatizo yanaanza. Figo zinaanza kufeli, anasikia maini yanasumbua, mara akitembea juani anasikia vichomi vinapita kwenye ngozi. Kwa nini? Ile alcohol sasa imekuwa chronic, inaanza kufanya kazi. Huyu mtu akija anataka kuambia hivi, pombe acha usinywe, lakini yeye hafanyi kazi. Tusubiri miaka 30 mbele yatamkuta. Unaelewa? Bwana asifiwe. Yaani ukiona mambo hayaendi, angalia unafanyia kazi nini. Ukiona hali yako ya uchumi imekaa mbaya, kuna vitu unatakiwa uvijue uanze kuvifanyia kazi. Ndio maana Mungu anasema hivi, nimewaweka duniani ili mtawale, ili mfanye kazi. Mfanyie kazi. Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu ambaye anashindwa kutawala, matokeo yake ni nini? Hebu naomba nisomee kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo 2, tuharakishe basi kidogo. Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Soma vizuri kwa nukta, kwa koma. Naomba tusikilize.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ndio.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Alimaliza kazi yake yote akastarehe siku ya saba. Ndio.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alifanya kazi kwa muda wa siku ngapi? Siku sita. Siku sita. Alafu ile siku ya saba Mungu afanyaje? Akapumzika, akastarehe. Haleluya. Haleluya. Mungu amekuleta hapa duniani. Kuna vitu vya kufanyia kazi. Kwa hiyo utafanya kazi. Ile kazi ikimalizika utapumzika, alafu ufanyaje? Utastarehe. Maana yake kuna vitu usipofanyia kazi hautostarehe, hautopumzika. Ndio maana unamkuta mama mmoja imefika jioni, badala alale apumzike, ana mawazo na stress, hajui maisha yatakwendaje, anakosa starehe, anakosa pumziko. Huyu mtu akifikiria ndoa yake hapati usingizi, hadi hapati pumziko. Huyu mtu akifikiria biashara yake hapati kupumzika, kichwa kinauma, kichwa kimevungika. Kwa sababu gani? Kuna vitu hajafanyia kazi vizuri. Yaani ukishindwa kutawala tu, ambapo kitafuata kuna teso. Yaani ukishindwa kumiliki tu. Tunakwambia katika ndoa kuna maneno ya kuongea, mengine usiongee. Kuna ambayo ukiongea utakosa usingizi. Kuna ambayo ukiyafanya utalala usiku. Wenzako tumelala, tunakoroma, tunajenga afya, wewe unawaza huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa au huyu mama, unawaza, unawaza, unawaza. Kwa nini? Kuna vitu tumekuambia kwenye ndoa, kaa hivi, umekataa, umefanya ya kwako, usiku hulali na ukolala. Hata nikuongea vipi haiwi. Haleluya. Bwana sana. Tunakwambia kwenye biashara unatakiwa ukae hivi. Mwenzetu hutusikii, kaa hivi. Biashara inakwenda hivi, kaa hivi. Mwenzetu hutusikii, wewe ni mjuaji. Hutalala usiku. Utashangaa wenzako na hivi nyinyi mnalalaje? Mbona mnakoroma? Wanakoroma, wamepumzika. Wamepumzika, wanastarehe. Lakini wewe kwa sababu unapingana na yale ambayo Mungu amekwambia fanyia kazi, hutalala. Mungu amestarehe siku ya ngapi? Ya saba. Kwa hiyo Mungu ametuumbia hapa duniani kustarehe. Mwenzetu starehe wewe. Katika miaka yako, labda una miaka 30. Katika miaka yako 30, pumziko lako liko wapi? Starehe yako ni nini?
Na miaka labda 35 hajawahi kufurahia maisha hata siku moja. Mwingine kulingana na hali ya kule, okay. Kuna mtu ambaye labda amezaliwa labda anatoka katika familia fulani. Huyu mtu hapati pumziko kwa sababu familia inamsumbua. Umeshaelewa? Jamani, kuna watu wanaanguka sio kwa sababu wao wameanguka, kuna watu wanaangushwa na familia. Baba yako anaweza kukuangusha, mama anaweza kukuangusha, rafiki anaweza kukuangusha. Sasa kuna watu ambao hawana pumziko, hawana starehe, maisha yao hayaendi kwa sababu gani? Waliowazunguka. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani katika maisha lazima ujue hivi kwamba hapa duniani unakuja mwenyewe. Yaani hiyo ujue. Hukuzaliwa na mimi, hukuzaliwa na mwenzako, umezaliwa mwenyewe, na siku unaishia mwenyewe. Unaelewa vizuri? Kwa jambo la kwanza lazima ujijali kwanza wewe mwenyewe, ujijali. Ujali kwanza afya yako. Ujali fikra zako. Juzi nilikuwa naongea na mama, nilikuwa naambia hivi, kuna wakati kwenye maisha kuna mambo unaweza kuyafanya ukajikuta una misimisi. Unajua kumisi, kwa wale ambao mmeshawahi kuona magari yale ya mani yale. Kama unaanza namba moja, namba ya pili, ya tatu. Sasa kuna mwingine ambaye hafanyi kazi. Unakuta kwamba inakataa, ina miss. Kwa nini huyu mtu hafanyi kazi? Anakuta imezima. Kwa sababu gani? Huyo mtu tunamwambia kwenye ndoa vuta gia hii, havuti. Anaangalia tu, anavuta, anataka. Wewe utaua gia hizo. Unaweka. Haleluya. Utajikuta unaanza kumismisi. Unakosa oxygen, unakosa hewa. Unakosa hewa kichwani. Kitu kinakuuma, kitu haviendi. Njoo kwenye uongozi. Njoo kwenye roho. Njoo kwenye utawala. Mwenzetu unatumikaje? Kuna watu watakutumia vibaya. Lazima ujue. Wako watu dunia leo wanaangalia fursa ziko wapi, hizi hii hapa, wanapita nayo na wewe hata kujali. Yaani watakutumia vibaya. Maisha hayaendi. Una rafiki yako vizuri, anakwambia wewe ni rafiki yangu mzuri, lakini kwa mwenzako ndani yake anaweza kutumia. Lakini Mungu anatuambia hivi kwamba umiliki na ujali, kwamba mimi nitakutumikia na wewe utatumikia kwenye shauri fulani. Naelewa vizuri eh? Bwana sana. Hebu ngoja nibadilishe lugha. Katika utawala kuna kitu kinaitwa huduma. Ministry, huduma. Yaani utawala wowote wa familia, wa ndoa, wa nchi unakuwa na mafanikio kwa sababu ya kitu kinaitwa huduma. Jamani, Bwana asifiwe. Wengi wenu hapa mpo kwenye mahusiano, mpo kwenye ndoa. Hebu mume wako usimhudumie vizuri, alafu utaona. Yaani huyu ambaye anakuambia I love you, sweetheart, honey, biskuti, lotion, chocolate, mahindi. Huyo ambaye anakuambia hivyo, sawa? Huyo anakuambia hivyo, usimhudumie vizuri, utaona. Utakuwa mbwa wewe, utakuwa paka wewe. Yaani kila majina ambayo utakuwa nayo, umefeli wapi? Ministry, huduma. Yaani kashindwe wewe mwanaume, shindwa kumhudumia vizuri mke wako, ndio utaelewa. Utaelewa kwamba hiki ni kiumbe hai, kina uhai. Kwamba umeelewa mimi eti, na tamaa yako itakuwa juu yake, then utamtawala. Ndio utaelewa. Kwa sababu ni principle, ni kanuni. Huduma ni kanuni. Mungu ameweka sehemu moja kwa sababu ya mimi, kwa sababu ya huduma. Naelewa? Haleluya. Chunguza ndoa yoyote ambayo mpaka leo hii ina exist, ipo na ina amani na furaha. Chunguza utaona kuna huduma pale zinafanyika, huduma nzuri, sio huduma mbaya, zipo. Ndio maana kwa sisi ambao tunafanya counseling kwenye masuala ya ndoa, jambo la kwanza mtu akija na hey, haya shida gani? Mume wangu ananipiga, anakupiga, anakupigia nini? Utagundua huyu kuna mahali alikuwa hafanyi.
Kaambiwa pika choroko, pika choroko, kaenda pika mahindi. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua huyu kuna mahali kuna huduma amemisi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani lazima ujitengeneze vizuri hata kama umefungua duka lako. Mimi nasema hivi, katika vitu ambavyo huwa haviingiani uchawi, yaani hata mtu aroge kiasi gani huwa uchawi haupitaji, vitu vyenye ubora. Wataroga watashindwa. Katika vitu ambavyo haviingii uchawi, yaani wataroga wewe haipiti, kitu chenye ubora. Hakuna uchawi unaoingia kwenye ubora. Yaani unahitaji maombi, unahitaji kufanya kitu kiwe bora. Fungua duka hapo sasa hivi. Sawa? Alafu ifanye liwe bora. Angalia weakness, angalia madhaifu ya hao wote walioko hapa. Wanakoseaga alafu wewe njoo fanya, rekebisha, fanya vizuri. Wataona haiwi. Wateja wote mtaani watakuja kwako. Gharama yako iwe bora. Bidhaa zako ziwe bora. Mazingira yako yawe bora. Nakwambia hivi, wataroga, uchawi haupiti. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine inabidi sawaje wachukue vinyesi labda wakutupia hapo dukani hivyo. Yaani wakuchafulia au tena labda useme vibaya tu tu uchafuke. Lakini kaa kwenye ubora utaona mambo yanaenda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukitaka maisha mazuri nenda kwenye nini? Ubora. Yaani leo hii mimi nasema hapa, mimi nataka Mungu anipe maisha mazuri ya ndoa. Maisha mazuri ya ndoa kuyapata, naenda kwenye ubora. Ubora maana yake ni viwango, standard. Viwango maana yake mipaka. Ndoa yangu inakuwa na mipaka, maneno yangu na mke wangu lazima yawe na mipaka. Naongea mwisho hapa, sizidi. Hata kama nimekasirika, nataka nimpe neno la kumuuzi. Nachagua nimpe lipi hili. Yaani yasiwe, yaani yasivuke mpaka hili. Na leo naelewa mlio kwenye ndoa, Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio. Sasa ishi bila mipaka uone. Ishi bila mipaka uone. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, sasa hivi kuna simu hizi simu hizi, si ndio? Kuna simu inaitwa Infinix, si ndio? Kuna sijui Tecno, si ndio? Kuna iPhone, kuna nini nyingine Samsung, si ndio? Na hizi nyingine labda wacha matatu. Haleluya. Angalia, zote ni simu, zote zaleta mawasiliano, zote zina WhatsApp, zina Instagram, zina kila kitu. Lakini simu moja inauzwa shilingi ngapi? Labda 200,000, nyingine 800,000, nyingine milioni. Kama ni kamera, hata hii simu yangu hii ina macho matatu yako hapa. Unaelewa? Lakini nimeinunua shilingi ngapi hii? Nimenunua laki ngapi? 290,000. Sawa sawa eh? Lakini kuna iPhone macho matatu shilingi ngapi? Tunajua simu milioni ngapi? Milioni 3. Kwa nini? Kamera ile ile inachuja vile vile, lakini iPhone ni bora, ina ubora, ina viwango. Na vizuri, yaani thamani ya maisha yako ni wewe umeweka mipaka. Jamani, ukiona watu wanakudharau, shida sio ya hao wanaokudharau, wewe huna mipaka. Unaruhusu watu waingie tu. Mtu aingie tu moyoni mwako, anaingia kwenye moyo, anakuvuruga na umekaa umetulia, anaingia kwenye akili, anakuvuruga tu na wewe umetulia. Ukianza kujenga mipaka, haleluya. Wakati mwingine hata kwenye ndoa wazazi wako pia waekee mipaka, njooni mnishauri, ila mwisho hapa, huku niachieni. Jamani, naelewa vizuri? Haleluya. Bwana asifiwe. Una marafiki zako wakiwa na shida unawapata wasaidie, waekee mipaka, mshauri mwisho hapa. Usiruhusu mtu aingie tu, ameingia tu, ameingia tu, ameingia tu. Kuwa na mipaka. Mkristo huwa na mipaka. Thamani yako ipo kwenye nini? Mipaka. Haleluya. Usipokuwa na mipaka watakutumia vibaya.
Na mwisho wa siku utaona maisha hayawezi kwenda. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba unisomee kitabu cha Mathayo, tuongelee kuhusu habari ya ufalme wa mbinguni sasa. Mathayo 6 mstari wa 24 hadi 33, au nisome mwenyewe tu. Mathayo 6 24. Ngoja tunisome. Anasema hivi, anasema hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Mstari wa 25 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mavazi? Haleluya. Mstari wa 26 anasema, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Haleluya. Mstari wa 27 anasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja, yani saizi ya mkono? Anasema mstari wa 29 anasema, nawaambia kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni, kondeni ni shamba, ikiwa huyavika vizuri majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho tupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wenye imani haba? Mstari wa 31 anasema, msisumbuke basi mkisema, tule nini, tunywe nini, au tuvae nini? 32, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Mstari wa 33 anatoa majibu, kwa maana bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa hapa Yesu anawaambia watu hivi, katika utawala mimi nataka nyinyi sasa mkae kwenye aina hii ya utawala inayoitwa ufalme. Yaani nyinyi katika kuishi kwenu, katika kufanya kazi kwenu, katika kutumika kwenu, tumikeni katika aina hii ya utawala ambayo ni inaitwa ufalme. Sasa katika ufalme hautumikii vitu vingi, haufanyi kazi vitu vingi, unafanyia kazi vichache au kimoja. Ndio maana anasema hivi, hamwezi kuwatumikia mabwana ngapi? Wawili. Kwamba wewe huwezi kwamba leo hii unafanya biashara labda ya nguo, hapo tena biashara ya magari, hapo tena huko na ya pikipiki, hapo tena bado wewe ni mkulima, hujakaa tena sana wewe mtumishi wa Mungu, hujakaa sana tena wewe si, yaani huwezi kufanya vitu vingi wakati mmoja, lakini matakiwa katika hivyo vingi chagua kimoja, alafu kitu kimoja ndio kitazaa matawi na matunda. Haleluya. Bwana sana. Okay. Watu wote ambao hawapigi hatua, angalia, wana mambo mengi. Ukiona hauna maendeleo, jichunguze, una mambo mengi. Katika ufalme wa mbinguni unatakiwa usiwe na mambo mengi, ndio utastawi. Wewe mwenzetu unaanza na nini? Wewe umeanza na mengi. Yaani huwezi kushika huku na huku. Kuna kimoja kitakuchukiza, kitakutia hasara. Haleluya. Sasa Yesu anawaambia hivi, katika ufalme wa mbinguni nyinyi watu ili mfanikiwe, maana mnataka mzidishiwe, tafuteni kwanza huu ufalme. Na huu ufalme ukoje? Ufalme unatakiwa usiwe mtu wa mambo mengi. Anasema hivi, njia ile ni nyembamba inaelekea uzimani, bali njia ni pana inaelekea wapi? Upotevuni. Kwa hiyo ukitaka kupotea, shika mambo mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Moja. Kwa mfano, leo hii mimi huwa napenda kutumia mifano ya ndoa, sababu hapo ndipo pana mzizi, hapo ndipo pana mbegu ya mafanikio. Mtu ameingia kwenye ndoa, akaingia, lakini ameingia bado ana boyfriend mwingine. Hii ndoa haiwezi kustawi. Wewe una bwana wawili, una bwana huyu wa ndoa na bwana mwingine. Mwingine hana mmoja, ana mabwana wake watano. Huyu anampa hela, huyu anamfariji, huyu anamtunza. Bwana tano zimekaa zimetulia, mwanamke mmoja, bwana tano, mwanamke mmoja. Ndoa hapo haikai. Mwingine bwana hawi kijana. Mmeambiwa utawaacha baba yako na mama yako, utaambatana na mwenzio, mtakuwa mwili mmoja. Huyu anaingia kwenye ndoa na baba yake, au anaingia kwenye ndoa na mama yake. Akipata shida ya ndoa, badala aongee na mwenzake aishe, anakimbilia baba yake, anamueleza baba, kuna hii na hii na hii, fanyeje? Baba anamwambia afanye 1 2 3 4, akienda kule havikai, kwa sababu baba ana uchungu wa mwana, mama ana uchungu wa mwana. Akiona mwanae ametiwa kofi lazima atalalamika, unanipigaje mwanangu? Unajua uchungu wa mwana wewe, unajua kule leba, unajua hivi wewe, wacha, unaelewa? Lakini kumbe huyu mtu alifungishwa ndoa kanisani. Kumbe anatakiwa kwanza sasa kwenye ndoa aende kwa yule aliyefungisha ndoa ambaye ni mchungaji. Unaelewa? Chunguza mtaani mandoa ambayo mtaani kwa yanaharibika. Angalia huyu mtu kapeleka kesi yake ya ndoa, kampelekea nani? Kampelekea nani? Mwingine ni rafiki tu, unamfungukia. Unafunguka. Mke wangu yuko hivi, yuko vile, yuko vile, unafunguka. Mume wangu yuko hivi, unafunguka. Kwa mtu ambaye siye, kumbe mahali pa kufunguka ni wapi? Aliyekuunganisha. Ndio maana nasema hivi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu afanyeje? Kwa nguvu. Mwanadamu asi? Maana yake ukiingia kwenye ndoa, atakayetenganisha ni Mungu. Kwa hiyo huyo aliyetenganisha ndio umfuate, umweleze Mungu, huyu mtu asikii. Haleluya. Jamani, tunaishi kwenye jamii ya watu ambao yani hatujui principle, hatujui kanuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, utafuteni kwa nini? Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa jambo la kwanza unatakiwa utafute ufalme wa Mungu. Usitumikie vitu vingi. Usitumikie vitu vingi. Tafuta michache tu. Tafuta michache. Kama umeajiriwa, tulia kwenye ajira yako. Tulia kwenye ajira yako, fanya kazi yako vizuri. Kama unataka kufanya biashara, kusanya nini mtaji, kusanya pesa zako, labda mwaka mmoja au miwili, maliza nenda kaanze. Lakini sio umeajiriwa mara mtaani una shughuli nyingine, inakutoa ile, inakuondoa. Ghafla tu bosi anakuchukia bure. Mwanzoni ulikuwa mzuri kabisa, bosi wako anakupenda, lakini ulipoanza kujifungulia mwenyewe pesa yako ile mtaani, tayari fujo zinaanza, sababu utatumikia huku na huku, na mizani huwa haibalance, lazima itakwenda pande moja hivi. Sasa ikishuka huku, kule ambapo itashuka ndio kelele zinaanzia hapo sasa. Unaharibu kazi yako mwenyewe.
Yeye Bwana Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa kwanza huo twende na Mathayo 5 mstari wa 20, tumalizie hapo alafu tuingie kwenye maombi. Mathayo 5 mstari wa 20. Kuingia katika ufalme unaingiaje? Twende.
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Kwa hiyo kumbe Mungu anataka tukae katika utawala. Maana yake asema yule sio kila asemaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa kumbe wewe ili uingie kwenye ufalme wa mbinguni lazima ufanye mapenzi ya Baba yako aliye mbinguni. Unaweza ukawa unaomba sana, lakini kwenye maisha yako haufanyi mapenzi ya Mungu, mbinguni huendi. Na hiyo mbingu hata kwako pia haiji. Anasema hivi, atakayeingia Katika ufalme huu afanye mapenzi ya Baba. Soma na hiyo ya 20, semaje? Soma mstari wa 20.
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Haki. Umeona Biblia iko tu wazi kwamba haki yenu hii isipozidi haki ya hao Mafarisayo, kwenye ufalme hamtaingia, yani hamtaweza kufanikiwa katika huu ufalme. Ndio maana tunasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki. Haki na kuingiza. Haki ndiyo ambayo inakuletea maisha mazuri. Bwana asifiwe. Nisome tena na Wagalatia 3:23 hadi 26, taratibu tu. Tuangalie hapa kidogo.
Wagalatia.
Galatia 3 anzia mstari wa 23 twende hadi wa 26.
Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria,
Kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Tumefungwa mpaka ile imani ije.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo,
Kwa hiyo torati au sheria imekuwa ni kiongozi ili kutupeleka kwa Kristo, ndio?
ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Ili tupate haki kwa imani, ndio?
Lakini iwapo imani imekuja,
Iwapo imani imekuja,
hatuko tena chini ya kiongozi,
hatupo tena chini ya kiongozi, yani ile torati.
kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Mkristo anapaswa kuishi kwa imani. Lakini kabla ya imani haijaja, unaishi kwa nini? Kwa sheria. Yaani hatua ya kwanza ya kuingia katika ufalme wa mbinguni unaanzia kwenye torati. Alafu ile torati itakufungulia imani. Ndio unaanza kuishi katika imani. Lugha rahisi sana, nikusaidie. Lugha ambayo ni rahisi sana. Maisha yenye uhai, maisha yenye uzima, maisha yenye mafanikio ni yale unayoishi kwa imani. Ndio maana pia hata katika familia imani ikiondoka mnaanza kuishi vibaya kwa sababu hamuaminiani. Kwa hiyo kumbe Mkristo anatakiwa afanyie kazi vile anavyoviamini. Afanye biashara ile anayoiamini. Aishi na watu wale wanaomwamini. Yaani aishi kwa imani. Yeye mwenyewe anatakiwa aaminike. Unaishi mtaani, mtaa kuamini. Unaishi pale kwenu uaminike. Kwa hiyo unafanyia kazi imani. Ukifanyia kazi imani ndio utafanikiwa. Maana yake kama hakuna imani, jambo la kwanza ndio unaweka sheria. Ndio maana Paulo alipokuja amekuta watu hawaaminiani. Akawaambia hivi, kwa sasa hivi mtakuwa chini ya kiongozi ambaye ni Torati, lakini imani ikisha kuja mtaondoka kwenye hii Torati kuja wapi? Kwenye imani. Haleluya. Jamani, tuongee tu halisia katika maisha ya kawaida. Umekaa hapa sasa hivi, huwezi pia kufanya biashara na mtu usiyemwamini, sio? Kuna mtu huwezi kumpa hazina zako kwa sababu humwamini. Hata sisi viongozi hapa, tunapochagua kiongozi labda wa huduma hapa, tunachagua kiongozi ambaye tunafanyaje? Tunamwamini, asije akawa teso kwenu au teso kwa watumishi. Sasa Yesu anawaambia watu hivi, jamani, mnapoishi huko mtaani, nyumbani, ishini kwa imani. Sheria hizi msitegemee sana. Sheria zinakuanzishia tu kupima kama huyu unamwamini au usimwamini. Imani ikishafunuliwa, ikishakuja, ishi pale. Haleluya. Jamani, ndio maana hata unafanya biashara, jambo la kwanza jenga imani kwa wateja wako wakuamini. Wasipokuamini watahamia hapa. Unaelewa? Bwana asifiwe sana. Katika hata ndoa, mahusiano, hivyo hivyo. Jenga imani kwa mwenza wako akuamini. Ndio mtaishi vizuri. Asipokuamini mtaishi to hell, mtaishi kuzimu. Kwa Yesu anawaambia watu hivi, jamani, fanyeni kazi vile vya imani. Kuna vitu vingine haufanyi ili tu mwenzako akuamini, muishi maisha mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo hii tunaishi maisha ambayo watu hawaaminiani.
Juzi wamekuja watu hawa watu wa siasa hawa wanataka wafanye watu waandamane. Watu hawaendi. Hata mimi pia siwezi kwenda. Kwa sababu gani? Hawaaminiki. Mnaelewa? Hawaaminiki. Na wapeni mfano wa mwaka 2015. Sawa sawa. Chama fulani kinaitwa Chadema. Sawa. Wao waliweka mgombea urais ambaye alikuwa anaitwa nani? Silaha. Silaha amefaitia kile chama cha Chadema kwenye makongamano, manini yale maandamano, chama cha nguvu. Kwenye urais wakaona nani? Lowassa. Kama pia anabadilishwa angani. Mpaka leo hii hakuna mtu anaamini. Mpaka kesho mtu ana reference. Naelewa vizuri? Imani yake imepotea. Juzi wameita hapo, wanaambia watu waandamane, hakuna mtu anaenda. Lakini zamani ukaambiwa jamani, haya Arusha barabarani, wote tumeenda. Kwa sababu gani? Wana imani na kile chama, wana imani na yule kiongozi. Naelewa vizuri? Haleluya. Kwa wale ili wastawi wanatakiwa wajenge imani. Leo hii tunaongea kuhusu CCM, mpaka leo hii iko madarakani, si ndio? Kuna watu wanaiamini pamoja na mapungufu yake, lakini watu wanaiamini tu. Unajua hawa watu hawa hapa huwa watu wa kushaja. Haleluya. Rewind, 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 rewind. Yaani unatakiwa uishi kwa nini? Kwa imani, utengeneze imani. Unatakiwa utengeneze imani. Kuna story hapa, ndugu mmoja alikuja akawa anauzia nini? Waya wa mic mrefu. Kuja hapa nje akanikuta hapo, akaniambia mtumishi, kuna waya mzuri kwa sababu kabisa huu waya ili uchukue tuuteze. Ah, mmoja mtumishi, mimi siwezi kukuuzia kitu kibovu. Mimi nakujua wewe. Mimi nakujua. Unaelewa? Kaletea bidhaa, waya mzuri, mrefu kuanzia hapa na kule, mzuri kabisa. Lakini ule waya mimi siwezi kununua kwa sababu mpaka nijaribishe kwanza. Ananishawishi, siwezi kukuuzia kitu kibovu. Mimi wewe nakujua. Je, na imani na wewe? Ulishawahi kuruhusia mwingine nikaona ni kwamba uko sawa sawa? Haleluya. Haleluya. Imani hukuja kwa nini? Kwa kusikia. Okay. Kitabu kile cha Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana yasiyoonekana. Kwa hiyo kumbe imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo kumbe mwanadamu anatakiwa aishi kwenye vile ambavyo ana uhakika navyo. Kumbe unatakiwa ufanye vile ambavyo tayari una assurance. Kwa mfano tunaongea hapa labda unakata ile afya. Bima ya afya. Unakata bima ya afya. Unalipia labda mwaka mzima. Kwa nini? Maana yake wewe una imani kuna siku utaumwa. Ndio maana unakata bima ya afya ya mwaka mmoja, miaka miwili. Ungekuwa unaamini, una uhakika mimi sitaumwa, bima ya nini? Kulipia zile milioni nyingi za nini? Kama unajua kabisa ndani yako yuko Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anakomboa, anaponya, bima ya nini? Unaelewa? Lakini kwa sababu unajua hivi katika binadamu kuna up and down. Kuna siku takuwa hivi, takuwa vile. Hebu nikate bima. Sasa kama unakata bima ya afya, kwa nini usikate bima ya ndoa? Kwa nini usikate bima ya uchumi? Kwa nini usikate bima ya maisha? Kwa nini? Yaani maana ni hivi, kwa nini usifanyie kazi vile ambavyo unakaa navyo? Watanzania ni warahisi sana kupokea vitu kwa maneno. Warahisi sana. Kuna mtu anaitwa Tomaso au Tomasi ameambiwa hivi, Yesu kafufuka. Msinizoe, hapana. Amefufuka? Hapana. Imani imekuja kwa kusikia, lakini Yesu hapana. Yuko wapi Yesu? Yesu akaja. Ndio huyo hapa. Hapana, huyu sio Yesu, mzimu huu. Mtu akishakufa, amekufa, hamki. Huyu sio Yesu, huyu sio. Sio kabisa. Imekuja kusikia, amekuja anaona kitabakia, lakini hapana, huyu mzimu. Hebu tukuangalie, je, ni wewe? Akamshika akaangalia. Sasa, ni yeye lakini ngoja, hapana. Ni yeye lakini hapana. Hebu mpeni mkate ale tuone. Kama mzimu huwa haui. Hebu mpeni samaki ale tuone kama ndio yeye mwenyewe.
Ni mimi, akala. Ndio wakaamini. Maha, okay, kumbe huyu mwenyewe amesikia, ameona, ameshika, amejaribu, akaona ndiye yenyewe. Wewe una nini? Mtu anaambiwa leo hii, unajua kuna biashara moja ya shamba, ukiinvest ukiwa na milioni 2 au 3, huyu unapiga mpaka milioni 4. Unawekewa na mchakato. Uliingia shambani ukaona? Uliingia shambani ukaona? Unajua kuna mpango umekuja wa biashara hii. Hii biashara ukiweka laki kadhaa unapata kiasi kadhaa. Kwa hiyo wewe watu tu laki yako moja au mbili weka hapa. Wewe uliona? Juzi kutokea nini ile biashara ya matikiti, watu waliingizwa mjini wengi sana, wakaambiwa sijui ukiweka milioni 2 no malini strawberry, kwamba kuna hii ukiwekeza hivi wewe unakaa tu nyumbani, alafu baada ya hapo watafanya, wakimaliza unakuwa watu waliingia mjini wakatia milioni zao zikapepea zikaenda. Ukaja mwingine wa sungura, kwamba mno sungura hawa kuna nyama soko lake liko si Kenya, wakaambiwa vizuri, watu wakatia hela zikaenda. Lakini Yesu anawaambia watu hivi, imani iliyo thabiti usikie, tena kusikia neno la Kristo, kwamba huo kusikia kwatokea kwa nani? Tumekaa hapa sasa hivi, labda huko mwanangu hapa, labda anaweza kuniambia hivi, baba, kuna mtu pale amepigwa, huo ni mfano, nikamwamini kwa sababu mwanangu, hebu aje mwingine. Yaani nani amekuletea sauti? Haleluya! Yaani nisikilize vizuri. Yaani nani imani huja kwa kusikia nini? Neno la Kristo. Yaani Kristo ndio anasikia sauti, usikie uamini. Wewe kwenye maisha unaletewa habari, alafu unaifanyia kazi. Jambo la kwanza, angalia aliyekuletea habari. Ndio maana juzi niliwaambia hivi, kuna watu huko nje wanawafuata kwamba msije hapa. Angalia anayekufuata yeye nani? Hebu mcheki, mzumu, mkague, mgugo vizuri, mwangalie. Huyo anayekwambia yeye yukoje? Yukoje nani? Sasa mwingine atapokea ataenda. Lakini kumbe yule mtu aliyekwambia labda ana udini wake. Kaona labda ukija hapa labda dini yao kule itapungua watu. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi akushawishi kwa njia yoyote ile. Wewe umekuja hapa vizuri, huduma imekusaidia, umeweza kupiga hatua, umeweza kustawi. Mimi nawaambiaga hivi, basi na nyinyi huko wafanyeni vizuri. Huwa nawaambiaga hivyo. Kwa hiyo mtu atakuja hapa, atakufuata na watawafuateni. Na anajua uongo watawafuata. Kuna ambao tayari hapa wamefuata. Wewe ambaye unasikilizwa maneno, kama hujapokea, angalia aliyekuletea, yeye ni nani? Maisha yake yakoje? Anakuambia huku, anakuambia njoo huku, kuna maombi, kuna roho sawa. Yeye mbona huyo roho hana? Huyo roho yeye mbona hana? Haleluya. Unajua biashara hii inalipa. Mbona asiwe ya kwanza kufanya? Kuna mtu ambaye hataki hela. Haleluya. Biashara hii inalipa kweli. Mbona yeye asifanye biashara yeye? Tukaona yeye ndio mfano akafanya kupata hela yeye. Tukaanza na yeye kwanza. Bwana asifiwe sana. Tunafanyia kazi nini? Tunafanyia kazi imani. Bwana asifiwe sana. Tunafanyia kazi imani. Kwa hiyo unapokuja hapa tukazungumza vizuri, tukafundishana vizuri, tukaomba, huwa anasema hivi, asipite hapa yakatokea huku yakaenda. Naye kuambia hapa, nenda mtaani ndio ukafanyie kazi, utaona mambo yanakwenda. Mungu huwa anaongea. Kuna vitu vingine kabisa kabla hujafanya, Mungu anakuambia hiki usifanye. Na kwa sababu ni Mungu amesema usifanye, wewe usifanye, kwa sababu Mungu hakoseaji. Mungu alimwambia Musa kwamba niachie hawa watu, niue wote hawa, wabaki tu hawa watoto, hawa wazee wote hawa, walalamishi hawa, hawafai kwenda Kanaani. Musa, niachie niue wote hawa. Musa akakataa.
Musa, niachie hawa wameweka ndama, imani yao ishabadilika, niachie nitoe wote hawa. Musa anamwambia Mungu, unajua Mungu, hawa watu ukiwaulea jangwani watu watasema kwamba mwatoa hawa watu kule Misri ili uje uwaue huku. Mungu akamwambia, wewe Musa niachie nipige wote hapa. Wewe Mungu wewe acha kwamba rehema hii. Nini kimetokea? Musa akaenda kwa watu 3,000, akabakisha mwingine nusu. Wale wazee wote hakuna hata mmoja ambaye aliingia Kanaani. Waliingia watu wawili tu, Caleb na nani? Na Joshua, wawili. Mungu akosei. Alikwambia hiki kitu acha, acha. Umetiwa kazi mahali, kuna kazi mahali, njoo fanye. Kabla hujaenda omba Mungu, Mungu hebu nithibitishie hii kazi ni yenyewe. Alikwambia yenyewe hiyo kazi hata ikiwa mbaya, nenda. Nenda kafanye. Huo ndio mlango wako kufunguliwa. Unanielewa? Tunapoongea hapa, tunakuombea hapa sasa hivi hapa, Mungu akuinue katika kazi, uchumi, biashara. Ukitoka hapa ukienda kwa mtaani utayakuta Mungu ameshainua mahali fulani. Ni wewe unatakiwa uwe na macho ya kuona haraka haraka. Hii yenyewe hii. Leo hii Wakristo wengi hawajui kutembea na fursa. Lugha ya hapa Mrombo, lugha ya Mrombo hapa ya watu wa Rais. Wakristo hawajui kutembea na gepu. Yaani hawajui kutumia fursa. Fursa hata mtu inamjia hapa, anaiacha. Hii nyingine. Mfano mimi juzi hapa kuna jambo ambalo nafikiri wiki hii au ijayo nitalifanya. Hilo jambo Mungu ameniambia juzi tu hapo. Akaniambia hilo jambo haliko jinsi unavyolitaka, lakini lenyewe kalifanya. Yaani Mungu ameniambia kabisa kwamba hili jambo fanya. Haliko jinsi unavyotaka wewe liwe, lakini lifanye lenyewe. Kwa hiyo nasubiria tu liwe confirmed nikalianze haraka. Lakini Mungu ameniambia, wewe macho yako unaona fursa? Macho yako ya ndani unaona kwamba hii yenyewe hii hapa nipite hapo unaona? Sasa Wakristo wengi ni vipofu, hawaoni. Na fursa huwa inakuja kwa kupitia mazingira. Kwa mfano, panaweza pakatokea crisis, mpasuko mtaani. Kila mpasuko wowote ndani yake iko fursa. Wewe waona nini? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo hii naongelea hapa. Naongelea leo hii hapa Mama Samia alipoingia madarakani. Sisi kwetu imekuwa ni fursa nzuri kweli. Na tunatumia vizuri. Yaani mpaka mama amalize utawala, tayari tuko mahali. Lakini utawala ule Magufuli kuna fursa ambazo ilikuwa yaani hakuna, milango imebana. Kwa sasa hivi wengine wanalalamika, sisi tunafanya. Sisi tunaenda. Au unajua kuna hili, sisi tunaenda. Unajua gepu hili. Hili gepu hili anakutembea nalo hivi. Yaani huo mpaka amalize. Kuna mahali tumeshaenda, tumeshafika, tumepumzika, tumestarehe. Wengine wanalalamika. Haleluya. Yaani kila matatizo ambayo unaona yanaibuka ndani yake, yaani unasikia fursa inakuja na matatizo. Yaani vinakuja viwili hivi. Yaani matatizo, faida hivi. Zote vinakuja pamoja hivi. Sasa wewe unajua kwamba hivi fursa ni hii hapa, hii nitoe, mtembee na hii moja. Simple. Ndio maana Afrika kuna masikini wengi. Kwa sababu gani? Wakiona tu shida wamekimbia. Kumbe ndani ya ile shida ukichungulia unakutana kuna gold kule, kuna diamond imekaa kule. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu amekaa kwenye ajira mwaka wa 5 haoni fursa. Na mshahara wake ule ule, kama 500,000 ule ule, kama ni milioni 1 ule ule, mwaka wa 20 yuko pale pale ameridhika kukaa. Huyo amefungwa macho. Kafungwa macho. Anatakiwa afunguliwe. Na rafiki yangu mwaka 2007 na 7 na 6 nilikuwa nafanya naye barua huko mtaani. Anaitwa Alphonse. Alikuwa anakaa mitaa ya juu, miaka ya nyuma huyo. Alikuwa anasaidia fundi. Anasaidia fundi, anajifunza. Juzi nimemuona kule Dar kule. Amefungua bonge ya nini hichi? Nini? Kiwanda hii ya nini matofali. Kafungua, ana viwanda vitatu ya matofali.
2017 mpaka leo ni miaka mingapi? Nisaidie hesabu. Miaka 10 na ngapi? 16, si ndio? 2007 mpaka leo hii ni miaka 16. Sawa sawa. 2017, 2007 mpaka 17 miaka 10, alafu miaka 3 na 20, alafu tatu mingine ndio hii. Kwa hiyo miaka mingapi? 16. Miaka 16 tayari mtu ana viwanda vitatu vya matofali. Kule nini? Kule Buza na Tegeta amefungua. Ameanza na kusaidia fundi, ndio ana viwanda vyake. Wewe mwenzetu unakaa kwenye ajira mwaka wangapi huo? Unaishia tu kupeleka watoto shule, kula vizuri, kuvaa vizuri, umemaliza. Lakini Mungu hajakuumbia hapo. Na Mungu ili akuinue atakuletea watu wapya. Ndio sisi leo hii unasikia leo hii tunakufundisha mafundisho ambayo hata kwenu kwa mfundishi tunakwambia hapa watu wapya. Kwamba unasikia mwenzetu hapo amka. Sasa unapoamka kuna watu utawaacha, yaani utainua mguu. Yaani umekaa hapa, sawa? Umekaa na watu wako hapa. Mungu anainua mtu, anakuja. Hebu njoo mtu mmoja hapa. Njoo, njoo. Kimbia, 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 changamka. Leo hii namwombea huyu dogo. Panda juu kabisa hapo. Huyu dogo Mungu amfungue. Sawa? Bwana naomba amfungue huyu kijana afanikiwe katika maisha. Amekaa hapa, njoo na wewe. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia. Njoo na wewe. Njoo na wewe. Panda, panda, panda hapa juu. Kaeni hapa. Tuanze kwa mfano. Niangalie huku mbele. Huku mbele. Sawa? Hapa labda namwombea huyu sasa. Bwana, ninaomba fungua huyu kijana apate kuinuliwa, apate kupiga hatua. Bwana naomba. Mungu ameweka mafanikio kwa watu. Njoo wewe. Sasa Mungu anaachilia mtu from nowhere, anakuja huyo kumtue kuinua mtu wake. Anakuja. Umeona? Chukua mtu mmoja hapa toka naye. Aya, ondoka. Umeona? Wameishia. Sasa njoo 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 kijana, usiingie sana. Njoo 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 Imani. Njoo. Kwa hiyo huyo amekuja, angalia kule sasa. Huyo amekuja, shika mkono. Huyo amekuja, anamshika mkono, anaondoka. Msoroke. Sawa. Amekuja sasa Mungu ameinua, kamuinua Emriki aje amuinue huyu. Hawa ni watu ambao wamezoeana, wamezoea kupeana vichumvi, wamezoeana kupewa visukari, yaani wako kwenye kauli moja. Huyu anamvuta mkono huyu. Shika. Aje huyu. Umeona? Sasa huyu anakuwa wewe na akili kwamba niachie, niachie, twende. Ah, ile hii basi kwa kuona maisha ni yalivyo. Kwamba Mungu anakuinulia watu. Hawa watu wakija, cha kwanza watakutenganisha na pale ulipo. Watakutenganisha na watu uliokuwa nao saa hiyo. Alafu watakuchukua uende kwa watu wengine. Sasa ni wewe kuwa na akili kwamba amekuja huyu mtu hapa, amekuja kunitoa. Nimekaa hapa miaka 10. Amekuja mtu sasa hivi ananiondoa hapa. Shika ule mkono, tembea kwa damu ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine hata pia kwenye biashara. Ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo. Unafanya biashara pale hivi, unaomba Mungu akuinue kwenye biashara, anakuja mtu anakuhamisha kwenye ile biashara. Anakuambia, sikiliza, kuna biashara nyingine hii ambayo mimi naifanya labda imenitoa hapa na pale. Njoo, nenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Shangilie Bwana kwa makofi. Sema kwa sababu sisi ni kanisa ambalo ni changa, ni kanisa linalokuwa. Kwa kanisa linapokuwa linakuwa na aina nyingi za mabadiliko. Sawa? Sasa na ukiwa na mtoto anapokuwa anakuwa anabadilika mwili. Sisi wakati tunaanza shule ilikuwa unafanya hivi mkono, ukishika sikio ndio unaanza shule. Maana yake ni ukuaji. Kwa hiyo kanisa linapokuwa kunakuwa na mabadiliko ya aina nyingi. Lakini mabadiliko hayo lazima yawe ya baraka kwa kila mmoja.
Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wakanishauri, wakaniambia, wakaniomba kama tunaomba ibada ifanyike Jumapili. Wako watu ambao waliomba hivyo. Basi na mimi nikasema nitalijibu hilo kwanza kimaandiko, alafu tuwe huru, si ndio? Alafu tuwe huru. Naomba nisome kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari huu nafikiri hata mchungaji hapa ameusoma, anasema na siku ya saba, mstari wa 3, Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Haleluya. Kwa hiyo kumbe siku ya ibada kibibilia ni ile siku ya saba, yaani siku ya saba ya juma ndio siku ya ibada. Kwa hiyo kuna katika juma kuna siku ya kwanza, sio ile ya Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, sio hizo. Kuna siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka siku ile ya saba. Kwa hiyo siku zile sita unafanya kazi zako zote, alafu siku ya saba ndio ya ibada. Na mstari mwingine ni kusomee Kutoka 20 mstari ule wa 8, amri ya 4 anasema ikumbuke siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Pale chini anaelezea kwamba siku sita utafanya kazi, lakini ile siku ya saba ni Sabato. Kwa hiyo neno Sabato maana yake ni siku ya saba. Neno Sabato kibibilia anasema siku ya saba ni Sabato. Kwa hiyo siku ya saba ndio imekuwa jina ikaitwa Sabato, kwa maana ni siku ya nini? Siku ya kulikuwa na kalenda. Kalenda ya kuhesabu siku, kuhesabu mwezi. Kwa mfano kuna kitabu cha Mwanzo anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Sawa? Yaani siku ya kimungu kibibilia haianzi saa 6 usiku. Inaanza saa ngapi? Saa 12 asubuhi inaishia jioni, siku ya kwanza. Lakini kwenye mwezi au mwezi, yani kuhesabu mwezi, siku ya juma la kwanza, la pili na la nne, ilikuwa inahesabiwa hivi. Mwezi ukitoka, unakuwa unaangalia hivi kama kwa kucha, baadaye unaenda unakuwa mzima, alafu ukucha unageukia huku. Kwa hiyo ni siku ngapi huwa mwezi kuwa hivi mpaka huku ni siku ngapi? Siku 29. Kwa hiyo mwezi wa Biblia mmoja una siku ngapi? 29. Lakini kwenye hesabu ya mwaka ya zamani kabla ya Agano Jipya ilikuwa mwezi kutoka unatokea mashariki alafu unaelekea unatokea magharibi, si ndio? Magharibi alafu unaelekea mashariki. Ndio maana Waislamu wao wanasali leo wanaita magharibi, kama mwezi unatokea huku kwenda huku. Sasa mwezi ukitokea huku kwenda huku, alafu na uanzie huku kwenda huku, ni miezi mingapi? Miezi 7. Yaani mwezi wa kwanza mpaka wa saba ni mwezi unatokea huku kwenda kule. Kuanzia wa nane mwingine kuja huku ni miezi mingine 7. Kwa hiyo mwaka wa kimungu unageuka kwa miezi mingapi? 7. Kwa hiyo kalenda ya zamani mwaka ulikuwa na miezi mingapi? Miezi 7. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hesabu ile ya Agano la Kale. Ndio maana mpaka leo hii serikali ukisikia mwaka wa fedha unaanzia mwezi ngapi? Wa 7. Yaani serikali haifanyi mwaka wa fedha Januari. Mwaka wa fedha au bajeti serikalini unaanzia mwezi ngapi? Wa 7. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Sasa baada ya nguvu za Mungu kuwa nyingi, watu kufunguliwa, miujiza mingi kufanyika, ndio akaingia huyu mpinga Kristo au huyu ambaye anakuja kupinga nguvu za Mungu. Na jambo la kwanza ambalo alifanya ni kuharibu ile kalenda. Kwenye Ufunuo ile, kwenye Ufunuo kule inaeleza na kwenye Danieli kwamba yule mnyama atakuja atabadilisha masaa na nini, masaa na majira ili nguvu za Mungu zisishuke. Ndio mambo yakabadilika. Sasa kwa leo hii nikisema naitafuta Sabato ni siku gani? Je, ni Jumapili au Jumamosi? Biblia inasemaje? Haleluya. Naomba tu mnisikize vizuri kwa sababu hili ni swali ambalo watu wengi huwa linawachanganya sana kwenye ibada hizi. Naomba nikusomee kitabu cha Marko 16 mstari wa kwanza kwamba Hiyo siku ya ibada kwa leo hii, kwa sasa hivi tunapoongea, kalenda hii ya ambayo ina siku 360. Anasema hata sabato ilipokwisha kupita, unanisikia? Yaani sabato ilipoisha, hapa naongelea kuhusu Yesu alipofufuka. Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma, sawa? Siku ya kwanza ya juma, jua lilipoanza kuchomoza, wakasema wao kwa wao, ni nani aliyelivingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaangalia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa mavazi meupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnayemtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka. Kwa kumbe Yesu alifufuka siku ya ngapi? Ya kwanza ya juma. Sawa sawa? Yaani sabato ilipoisha, siku ya kwanza ndio Yesu akafufuka. Tumalizie na kitabu kile cha Luka. Alafu nikwambie jambo sasa hapo. Luka 23, nikusomee kuanzia mstari wa 54. Anasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Siku ambayo Yesu ndio alimuua ilikuwa ni siku ya maandalio ambao wanajiandaa kesho ndio sabato, kama nyinyi ambapo Ijumaa unajiandaa Jumamosi kuja mahali hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya maandalio. Na wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Kwa hiyo walikwenda wakaona kaburi na Yesu amewekwa kule ndani. Sawa eh? Mstari wa 56, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa. Luka 24 mstari wa kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini. Sawa sawa eh? Sasa umeona Yesu amefufuka siku ya kwanza. Alikufa kabla ya Sabato. Sawa sawa? Je, Pasaka ambayo huwa tunaazimisha siku ambayo Yesu amefufuka ni lini? Nijibu. Siku ambayo Yesu amefufuka, Pasaka ni lini? Kuanzia hapo ni lini? Jumapili, si ndio? Kwamba siku ya Pasaka ni siku ya Jumapili. Sawa sawa. Kwa hiyo Yesu hakufufuka siku ya Sabato. Sawa sawa. Amefufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Na ile siku ya Sabato watu si walistarehe. Maana yake ibada ni lini? Ni lini hapo ilikuwa? Sijana yake. Yaani Yesu alikufa Ijumaa Kuu. Alikufa Ijumaa, mnaita Ijumaa Kuu, si ndio? Alafu Jumamosi watu wakaenda kanisani, Sabato. Alafu siku ya tatu ambayo ndio Jumapili akafufuka. Katika hapo siku ya ibada ni lini? Sabato ni lini? Jumamosi. Sasa kwa nini leo hii watu wanafanya Jumapili? Sasa ninakupa majibu. Kwa nini sasa watu wana, yaani sasa hivi kila mtu anapanga tu, labda nafikiri sisi ibada yetu labda Jumatano ibada ya maombi na maombezi, au Ijumaa au Jumapili, au sisi wengine tunakaa kwenye ile yenyewe. Kwa nini? Tufungue kitabu cha Wakolosai. Wakolosai ndio 2. Nianzie mstari wa 6 alafu nitaruka nitaenda mstari ule wa 16. Nasema basi kama mlivyompokea Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Kwa kama jinsi ambavyo Yesu amempokea, uende vile vile katika yeye. Mstari wa 16 anasema hivi, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au nini Sabato. Yesu akaja kusema hivi, huyu ni Paulo anawaambia Wakolosai kwamba maana watu walianza kuhukumiana. Hawa wanasali Jumapili, hawa wanasali Jumamosi. Mbona hawa wanakunywa pombe? Mbona hawanywi pombe?
Mbona hawa wanakula nguruwe? Mbona hawa hawali nguruwe? Mbona wakaanza kuhukumiana. Sawa sawa. Yesu akamwambia hivi, Paulo kwamba msianze kuhukumiana. Au wengine, sisi mwaka wetu tunaishia mwezi wa 7. Wengine mpaka Disemba. Hapa nasema nini? Sikukuu Kwamba pia sikukuu. Pasaka tunajua kibiblia ni siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Leo hii ni mwezi wa 4. Siku ya 14 ya mwezi wa 4. Yaani vurugu ziliingia. Kuna Krismasi tarehe 25. Kwa Yesu mwenyewe ukimuuliza, Yesu, wewe kweli umezaliwa tarehe 25? Yesu mwenyewe hajui. Haleluya. Sasa watu leo hii wanafanya Krismasi, lakini tafuta hiyo tarehe 25 kwenye Biblia haipo. Sawa eh? Sasa watu wakaanza kuhukumiana sana. Sasa wakaacha makusudio ya Mungu, wakaanza kuhukumiana wenyewe. Paulo akamwambia msianze kuhukumiana. Mstari ule wa 18. Okay, chini yake pale mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni ule ule. Ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Haleluya. Kwamba kama kuna thawabu yoyote Mungu ameweka mbele yenu, msianze kuhukumiana alafu ile thawabu mkaikosa. Unaelewa eh? Unaelewa vizuri? Ndio maana kanisani tunasema hivi, hata mlevi aje. Ili aje hapa aache, aje hapa tumsaidie kuacha, si ndio? Hata mtu awe ni mwasherati kiasi gani, tunaambia wewe njoo, njoo kama ulivyo. Sasa zamani walikuwa wanahukumu kwamba wewe umekunywa pombe kanisani usije, marufuku. Umeelewa? Wewe sijui mtenda dhambi usije. Wakaanza Uyahudi na Uyunani, wakaanza kupishana. Paulo anaambia jamani, kama mbele yenu iko thawabu, acheni ukabila kabila huu. Acheni hivi. Kama mmeona mkifanya Jumapili mnaziona nguvu za Mungu, msiwe na shida, fanyeni tu. Unaelewa? Kama mmeona hiyo Jumamosi ndio mnapata nguvu za Mungu, fanyeni tu, hamna shida. Mtu asiwanyang'anye. Kwa mfano leo hii hapa mimi naweza labda nikawanyang'anya nyinyi thawabu yenu katika hii huduma. Mimi na maono yangu, mfano labda mimi na maono yangu, labda nataka hawa watu wawe ni wa sheria, washike sheria, lakini ukiangalia labda hamwezi, si ndio? Natengeneza neema ili iwasaidie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hamjai kuona mtu ambaye anaweza akazuia kitu kwa maslahi yake mwenyewe binafsi? Hamjai kuona hicho kitu? Hamjai kuona? Hata pia ni serikalini kule, mtu anaweza jambo kalifanya kwa maslahi yake yeye binafsi, hajali maslahi ya taifa. Anaongea Paulo, mtu yoyote asiwanyang'anye thawabu yenu. Kwa hiyo hata kama imetokea labda tukaona tunapata thawabu za Mungu Jumapili, tunafanyaje? Tunafanya. Haleluya. Wangapi mmeelewa? Kwa nini Jumamosi? Kwa sababu Jumamosi kibiblia ndio siku ya saba. Ukija kwenye Kiswahili siku ya saba Jumapili. Yaani kwenye lugha ya Kiswahili si juma la pili. Yaani kwenye Kiswahili siku ya saba Jumapili. Si ndio? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Lakini ukija kwenye mfumo wa Biblia inarudi wapi? Jumamosi. Yesu amekufa lini? Akafufuka lini? Yesu amekufa siku ya Ijumaa, amefufuka siku ya Jumapili ambayo sio Sabato. Jumamosi yake ndiyo Sabato. Unaelewa eh? Ndio maana kanisa la Sabato wao wanafanya ibada siku ya ngapi? Jumamosi. Unaelewa? Sabato ingawa sawa wale kidogo wana utaratibu na utaratibu mwingine zaidi. Sawa? Kwa hiyo inafanywa Jumamosi kwa sababu ya wanaangalia Yesu amekufa lini. Yesu amekufa Ijumaa. Akafufuka Jumapili. Kwa hiyo jana yake ndio ni Jumamosi. Kwa hiyo wao wanafanya Jumamosi kibibilia. Sawa sawa? Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa na sisi tulikuwa Sabato.
Sasa na sisi hapa kwa sababu ndio kanisa ambalo linakuwa, je, tunaona thawabu Jumamosi au Jumapili?
Hapo sasa ndio tunaangalia hapo. Tunaona thawabu Jumamosi au Jumapili. Kama tunaona thawabu ni Jumapili, basi tunaenda wapi? Jumapili. Biblia imetuweka huru kwamba msianze kuhukumiana. Ndio maana mimi utaona siwasemi watu kwamba dhehebu hili wanaabudu wao Ijumaa vibaya, au hawa ni Jumamosi, hawa ni hili. Sema hivi, mtu asiwanyang'anye nini? Thawabu yenu. Mnaelewa jamani? Mnaelewa? Mnaelewa? Unaangalia thawabu, usiangalie majukumu. Kuna wengine hapa sasa mtaanza kuangalia majukumu. Achana na majukumu. Sasa hivi ni kanisa changa. Kuna misingi tunajengea hapa. Kanisa likishakuwa kubwa, jambo kama hili kubadilisha ni vigumu tena. Yaani wakati wa kubadilisha ndio hapa. Huo wakati ukipita haiwezekani tena. Ndio maana tunaongea hapa. Hao wengine hao hawawezi kurudi huku. Kwa sababu gani? Washaenda na tayari imekuwa kwa ni thawabu na imeenda.
Kwa mimi naona tubaki Jumamosi kwa sababu pia huko mbeleni tunavyozidi kuwa wengi na watu watakavyokuja, tutashiriki madhehebu tofauti tofauti, na maadamu tutashiriki madhehebu tofauti, ukiweka Jumapili unakuwa umemfunga mtu kutokana kwake kuja kwako. Mimi naona tungebaki tusiangalie kwamba wawili watatu wametaka Jumapili, tuangalie huko mbeleni, je, tutabaki sisi sisi?
Sawa.
Kuna mtu anaweza kuwa anatamani kuja hapa, lakini ishakuwa Jumapili itamfunga kutokana na dhehebu lake. Kwa mimi naona tubaki Jumamosi.
Sawa. Wengine au pia naweza pia nikakujibia kwenye hilo, sawa? Kukujibia kwamba Mungu akishakwambia kama madhabahu hii, utakuja kuchanganya tena. Yaani ukishaambiwa wewe na madhabahu hii, utakuja kuchanganya. Utaingiza maroho ambayo hayana maana, alafu maisha yako yatakuwa yasonga. Watu wengi tunaongea leo hii, kwa nini hawafanikiwi? Leo hii unamkuta kuna Kristo hapa, unamkuta kule Safina, Katoliki kule, KKT, hasa kule PhD, anayumba. Mara nyingi hawa watu huwa, yaani ukiwa mtu wa hivyo, huoni popote. Lakini ukikaa sehemu moja, kuona hapa ndo Mungu ananibariki, ananifungua, wakaa hapo ndio unakuwa. Hata ni mbegu pia, mfano mdogo, ukachukua mbegu ukaipanda hapa, sawa? Alafu ukaing'oa tena, ukahamishia hapa, kang'oa tena, ukapeleka pale. Hiyo mbegu itakufa, haikui. Kwa hiyo hapa tunaongea sasa wale ambao tayari tumesema hapa ndio tumefika, ndio tunapanga hiyo siku. Yaani ukiwa kwa kung'oa mbegu hapa, peleka pale, peleka pale, wewe. Na bado nzuri mimi na hiyo experience ya kuyumba na haya makanisa. Na experience hiyo. Sidhani kama kuna mtu ananikuta kwenye kuyumba. Sasa nimekaa nimeenda kwa mzee wako nimekaa, kwa Gwajima nimekaa, kwa Lwakatare nimepita, KKT nimepita, EAGT nimepita, zangu sita nimeenda, Ngurume Upako nimeenda. Umeelewa? Nikaona hakuna nini? Umeelewa? Kwa hiyo nasema bado navijua. Sawa sawa eh? Lakini nilipotulia sehemu moja ndio nikaanza kukua. Naomba tukae ndani tusikilize. Sawa? Kwa hiyo nataka tujenge siku moja alafu ndio tukulie hapo sasa. Yaani labda kuna ibada maalum basi, lakini siku yetu rasmi tuifanye lini? Sasa kuna ambao wamesema Jumamosi kwa sababu ya majukumu ya kikazi, sio ya kiimani. Hiyo hapo ni ya kiimani sasa. Lakini waliosema hasa wao wanaangalia majukumu ya kikazi. Hata leo pia kuna mmoja wetu pia leo hayuko hapa. Kazi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukakaa, tuna katibu wetu anaitwa Davis Materu, nafikiri ndani ya mwezi huu au ujao naye atakuwa hapa. Yeye ana mpango kabisa wa kuhamia huko Arusha ili aje afanye kazi ya Mungu vizuri. Naye pia tulizungumza akasema ni vema nikaenda Jumapili. Na hata pia mchungaji na mama pia tulizungumza akasema ni vema nikaenda Jumapili. Sasa sisi wengine tunasemaje? Jumapili, Jumapili, Jumapili. Amina. Nafikiri ni sawa.
Amina.
Mi naona kwa vile wengi wamesema Jumapili, basi tuipitishe tu hiyo Jumapili.